Bana, stori kubwa ni jana ambapo msanii mwanamuziki Marioo amefanikiwa kufunga ndoa na mpenzi wake Paula, ambapo Paula kwa sasa ni mjamzito na jana ameweka wazi ujauzito wake akiwa na Marioo, lakini pia anafahamika kwamba ametangaza anatarajia kujifungua mtoto wa kike kwa maana ya binti. Lakini pia stori kubwa ambayo imevuta hisia kwa wapenzi wengi wa entertainment na burudani ni kwamba ni kuwepo kwa P Funk, baba mzazi wa Paula, lakini pia na mama mzazi wa Paula Kajala pia ni miongoni mwa watu ambao walihudhuria kwenye sherehe hiyo na hafla ambayo ilifanyika Dar es Salaam, ambapo pia Paula ambaye ni mtoto wa P Funk, bana, Kajala jana amekiri, amepiga goti na kuomba msamaha P Funk kwa yale yote ambayo yametokea wakati wakiwa wanamlea binti yao Paula, na jana baada ya kupata ndoa dhidi ya Marioo sasa akabidi amuombe radhi ili baraka ziwaendee wawili hao ambao wamefanikiwa kufunga ndoa, na ikiwa muda sio mrefu watafanikiwa kupata mtoto. Na P Funk alikubali msamaha wa Kajala, akamsamehe, mambo akawa ameenda fresh, lakini pia akawatakia heri Paula na Marioo kwenye safari yao mpya ya ndoa, huku akiwaasa wasiishie kwenye mtoto mmoja, kwa maana tunajua maisha ya wasanii yamekuwa ni ya kuigiza sana, wanaweza akafunga ndoa leo, kesho kwa kuta wameachana. Kwa hiyo basi akawatakia kwamba iwe ni safari nyingine kama ilivyokuwa ya mke wake wa pili ambaye wameishi naye takribani miaka 10, akiwatakia pia wapate kuwa na watoto zaidi ya huyo ambaye wanamtarajia mtoto mmoja ambaye kwa sasa ndiye ambaye amewekwa wazi. Tunafahamu ya kwamba Paula ni mjamzito na muda sio mrefu atapata mtoto kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Ni miongoni mwa event ambayo ilikuwa imehudhuriwa na wasanii wengi mbalimbali akiwemo mtu maarufu Haji Sunday Manara ni miongoni mwa watu waliofika pale, lakini pia Juma Jux na wasanii wenzake Marioo TZ, lakini pia na waigizaji wa filamu mbalimbali kutoka Jua Kali waliweza kufika kwenye hafla hiyo, ambapo waliosupport na kuonesha namna gani wana mapenzi na ushirikiano wa karibu.